Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu tayari mgeni wangu ameshafika ndani ya studio. Tuko naye wakili Fanya Mambo Kinuthia. Karibu sana wakili ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana, nashukuru.
Good to see you wakili.
Nafurahi pia kuwa hapa. It's an honor.
Ehe. Kabisa, karibu sana wakili. Siku nyingi sana.
Siku nyingi hamjaniita na nikiitwa mimi huitika, lakini nashukuru kwa mwito huu.
Yeah. Kabisa kabisa. Ehe.
I know it's an honor.
Karibu sana, na nafikiri tutaanza na yale ambayo yameangaziwa leo kwenye magazeti yetu. Tuko na gazeti la The Standard, Kenya's Bold Newspaper, na pia tuko na gazeti la Daily Nation hapa. Wakili, kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Standard, Gachagua in yet another tiff of a military chopper, na wanasema kwamba on three occasions the deputy president has not had access to the aircraft with a reason given at each instance. The latest is when he could not fly one to Bungoma because he had not applied for one. Na tukiangalia pia kwenye gazeti la Daily Nation, Tanga Tanga as you wish, Ruto tells MPs. Na wanasema kwamba President William Ruto yesterday openly contradicted his deputy Rigathi Gachagua when he encouraged members of parliament to traverse the country in the conduct of their constitutional mandate, saying as lawmakers they should not be confined only to their constituencies, exposing the widening political rift between the duo. Wakili.
Thank you very much. Unajua story ya the helicopter is a symptom of a disease.
All right. Okay.
Na kuna watu sahii wanataka kutreat the symptoms. Wanataka kusema sasa shida yenye imepatikana ni DP hatumii military helicopter.
All right.
Lakini shida ni kwamba unajua saa zile uko na typhoid, wakati mwingine unaumwa na tumbo, unaharisha, kichwa kinauma, kawaida. Sasa sisi wa Kenya tunaangalia symptoms, kichwa kinauma, lakini shida ni kwamba kuna typhoid katika ule mwili. Kenya Kwanza ama UDA government wako na typhoid.
Okay.
Na kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba wanaopigana hata sio vyama tanzu ambavyo vilitengeneza Kenya Kwanza. Hatusikii mgogoro wa ANC, sijui Ford Kenya, kama Ford Kenya ina wabunge, sijui, hatusikii mgogoro kama huo.
All right.
Mgogoro tunaosikia ni wa UDA wenyewe, people who are on a UDA ticket.
Okay.
Nao ndio wanalumbana wakitwangana. Lakini ni kwa sababu UDA haikutengenezwa kwa sababu ya msingi wowote. Kilichounda UDA ilikuwa chuki dhidi ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na kila walipoenda waliuza jina la Uhuru Muigai Kenyatta kama mtu mbaya kuliko jinsi walivyouza manifesto yao.
Okay.
In fact, mpaka leo ukiuliza Wakenya manifesto ya UDA ilikuwa nini? Manifesto ya UDA ilikuwa hatupangwingwi. Hiyo ndio ilikuwa manifesto. Na mpaka leo hiyo ndio manifesto tunajua.
No, but walikuwa wamesema kuhusiana na mambo ya bottom up economic model.
Bottom up wheelbarrow ishaanguka inaangalia mguu juu. So hakuna, there was no agenda. Na ndio maana there was no agenda in UDA other than kutoa Uhuru Muigai Kenyatta na kuingia into.
There was no agenda in UDA. No.
Let me tell you.
All right.
Nataka Wakenya wa point one major project ambayo ina happen sahi ya hii government.
Serikali ya mama mboga, serikali ya bodaboda.
Project. Serikali ya mama mboga imemfurusha Mathare, imemfurusha Korogocho, imemfurusha.
Wamesema ya kwamba wakili Fanya Mambo Kinuthia wataweka kwamba tutajenga manyumba. We want to uplift the lives of Kenyans, wakili.
Mimi sijui kwa nini Wakenya hatufungui macho.
All right.
Ningependa kuuliza swali. Kuna wakati rais wa nchi Jamhuri ya Kenya alizunguka kila mahali akisema wameemploy 120,000 youth. Sijui kama mnakumbuka.
Yeah.
Wakasema wanajenga 200,000 units za affordable housing project. Wakenya wakapiga makofi.
Okay.
Mungu akaleta mafuriko ili kutufungua macho. Kukawa kuna familia takriban 5,000 ambazo zimefurishwa na mafuriko. Tukauliza kwa zile nyumba 200,000 ambazo ziliemploy 120,000 young people kujenga, hatungepata nyumba 5,000 tuwapatie za kuishi? Nobody wants to answer that question.
All right.
Kwa zile nyumba 200,000, kwa sababu zilijengwa kwa, kama zimejengwa, zilijengwa kwa mashamba ya Wakenya. That was public land.
All right.
Zilijengwa kwa matumizi ya pesa ya Wakenya. That was public money. Na watu ambao sasa wamefurushwa na mafuriko ni Wakenya. Mbona hatukuona hata mmoja hata wangepea wawili tu affordable housing wapige picha wafanye PR? Ni kwa sababu hakuna.
Okay.
Na tukakuja tukakusikia sasa the other day wamesema zile pesa za kujenga yale manyumba zimepelekwa kwa treasury bills.
Wakasema wameinvest kwingine, hawakujenga nyumba. Jambo ambalo sisi kama Wakenya hatukuwa tumekubaliana ama hatukuwa tumeambiwa. Lakini tunakuja kuambiwa baadaye kwamba waliinvest zile pesa mahali pengine. Kwa mimi ningependa kusema kwa saa hii, unapoangalia Gachagua, sio kupenda kwake na Gakuya, ni shida ambazo zinapata Mkenya ambaye ametoka Mount Kenya. Angalia ubomozi uliofanywa. Kariobangi kumebomolewa, Korogocho kumebomolewa, Mathare kumebomolewa. Na wale watu kila mahali unapokuta kumebomolewa wanaongea lugha moja. Niulize, Kangemi hakuna mito? Niulize, Kibera hakuna mito?
Iko.
Hakuna watu wamejenga juu ya mto? Mbona ikawa Kangemi, Korogocho, Mathare na huko kwingine? Ni swali tu nauliza. Na sisemi watu wa Mathare wabomolewe, lakini hakuna mito. Ukitoka hapo ukikuja hapa Kileleshwa, Lavington, kuna majumba mpaka petrol station ambazo zilibomolewa, na tunajua zilibomolewa kwa sababu zilikuwa juu ya mto. Saa hii hayo manyumba yako, hizo petrol station ziko. In fact, some of the businesses zimefunguliwa ndani ya hayo manyumba. Ni za watu ambao tunajua wanaegemea upande upi wa kisiasa. Lakini juu ziko juu ya mto, on top of the river, hata zile 30 meters wanasema hazikubomolewa kwa sababu wa nini? Huko ni Kileleshwa, huko ni Lavington. Mimi ningependa kusema ubomozi huu, hale watu ndio wanakuta viongozi wao wanaambia Gakuya hapana, akuendi vizuri. Deputy President hapana, akuendi vizuri. Watu wa Gikomba ni akina nani wengi? Wakenya wanajua. Kwa hivyo inapokuwa kwamba Gikomba inabomolewa, wale watu wanapigia Deputy President, wanapigia PA wake, wanapigia his wife, wanapigia all his family members, wanamwambia ambia Deputy President ni kubaya huku. Mbona Deputy President asiongee? Na anapoongea anaambiwa hapana, sasa hutatumia chopa. Na zaidi ya hayo, ningependa kusema hivi. Anapokwenda ground anakuta watu wa Mount Kenya zile shida. Unajua watu wetu walidanganywa, wacha tuseme ukweli.
By watu wenu walidanganywa na maanisha kina nani?
Watu wa Mount Kenya.
Watu wa Mlima Kenya.
Mimi unajua mimi ni mtu wa Mlima Kenya.
Najua na wewe ni kiongozi kutoka Mlima Kenya.
Yeah, na sasa wakadhalilisha BBI, wakasema ni mbaya, wakasema in fact kuna MP alisema hii kitu ni nyoka, mpaka alikuwa anaonekana na fimbo akisema vile watachapa hiyo nyoka ya BBI.
Wakili, yes.
Na sasa wamebadilika 360. Kwa sababu kila wanapoenda kwa wananchi, wananchi wanaambia hapana. Sisi basari hatupati ya kutosha. Watoto wetu wana shida na kadhalika na kadhalika. Deputy President akikuja aseme one man one vote one shilling, anaambiwa hapana, wewe huwezi ongea hivyo, serikali yetu haisupport one man one vote one shilling. Na sisi tunasema kama basi mtakuwa mnapeana pesa kulingana na upana wa ardhi, kilometers, basi hata taxes ziokotwe kulingana na kilometers. Kama akaunti yenu iko na kilomita nyingi, ilete taxes mingi, kwa sababu haiwezi kuwa mnapewa pesa kulingana na sehemu yenyu ya ardhi vile inatoshana, na pesa hamleti kulingana na sehemu ya ardhi. Tuseme kama constituency ni kubwa, ilete pesa nyingi. Na ipewe nyingi. Kama constituency ni ndogo, ilete pesa kidogo na ipewe kidogo. Kama sio hivyo, one man one vote one shilling.
Unahisi ya kwamba kama viongozi kutoka Mlima Kenya, Wakili Fanya Mambo Kinuthia, unaona kwamba naibu rais ametengwa?
Naibu rais hajatengwa.
Alright.
Naibu rais amewekwa mahali pake. Yeye kazi yake ilikuwa kusaidia serikali ipatikane. Na kazi yake iliisha August tarehe 8, 2020.
Oh.
Yeah, kazi yake iliisha. Si serikali ilikuja. Si Mount Kenya walivote. Yeah. Sasa kazi yake imeisha na yeye hakujua. Hata nashindwa kwa nini amechelewa. Sisi tulikuwa tunamwambia mapema, wewe 2027 kazi yako haipo. Na unakumbuka jana alipoenda alisema yenyewe kuna shida katika UDA. Alikuwa ameenda Mugithi mahali Nanyuki na akasema kuna shida. Na akakubali kwamba kuna shida. Unajua watu wamekuwa wakikuja huku tunakaa na analyst. Na nilikuwa naomba rafiki yangu Arnold Maliba angekuwa hapa nimkumbushe kwamba he's my personal friend. Wakati mwingine unaona tunalumbana hapa kwa studio, lakini tunatumia gari lake ama langu kuja na kwenda nyumbani. Sisi ni marafiki sana. Na ningependa kumwambia Arnold Maliba, wakati mmoja tulikaa naye kwa studio akaniambia hakuna shida ndani ya UDA. Sasa kwa sababu Deputy President mwenyewe amesema kwa kinywa chake kwamba kuna shida, sasa hawa maanalyst watasema nini? Ndio.
So unaona kwamba kuna shida katika
Tena kubwa, lakini sio nikiwa shida kubwa sana, kwa sababu Deputy President ni kuamka tu, I decide I made a bad decision, na aseme kwamba chama ni gani, naunde chama mpya na tuendelee na maisha, kwani shida iko wapi?
Ala?
Shida iko wapi wewe? Unajua hii ni nchi ambayo iko na demokrasia. Kama mimi na wewe hatukubaliani, mimi nasema siasa ni kama bibi na bwana.
Yeah.
Hakuna haja mkae pamoja muuane. Hapana, mtoto wenyewe ulipewa na mama yake akiwa mzima.
All right.
Kama hamwelewani na bibi yako, hakuna haja ya kumkata na shoka.
Okay.
Hakuna haja ya kumwonyesha madharau mbele ya watu. Ati bibi yako anapanda matatu, umemnyima gari, anaenda na baskeli ama boda, skati inainuka juu. Hapana, kwa sababu unaponyima deputy president ndege ya kwenda nayo, ni kama tu nyumbani unaambia bibi yako leo usitumie gari, tumia boda ama tumia baskeli. So what you do is, badala ya madharau kama hayo, ni vizuri sometimes tu mnaachana roho safi, mnasema hatukubaliani, hatuelewani, kila mtu anaenda njia zake.
Okay. Okay.
Alafu kila mtu sasa anajitetea kulingana na idadi ya kura alizo nazo. Na sisi tunajua mahali idadi ya kura iko.
Idadi ya kura iko wapi, wakili?
Hizi iko kwa IEBC. Mimi sitaki kusema, mimi sikuhesabu wa Kenya, lakini Wakenya wanajua kila region ina kura kiasi gani.
Okay. So by that inamaanisha kwamba mtasupport Deputy President Rigathi Gachagua kama viongozi wa Mlima Kenya.
In fact, Deputy President Rigathi Gachagua ana shida moja tu, na ameambiwa na viongozi wa Mount Kenya mara si haba.
Okay. All right.
Ameambiwa na viongozi wa Mount Kenya watamsupport under one condition, kwamba wakisha kusanya kura zao zote na wamsupport, asizipeleke kwa William Samoei Ruto.
Okay.
Kama anataka kuunganisha Mount Kenya, ili atakapounganisha Mount Kenya aipeleke kwa William Ruto, aache kuunganisha Mount Kenya.
Okay.
Lakini kama anaunganisha Mount Kenya akiwa na nia ya kusimama yeye binafsi ama kumsimamisha kiongozi mwingine kutoka Mount Kenya ama Kalonzo ama Natembeya yoyote,
Raila Odinga.
hata Raila Odinga, lakini ameambiwa bora usitupeleke kwa William Samoei Ruto.
All right.
Ashaambiwa na watu wa Mount Kenya.
Oh.
Sasa wewe tuunganishe pamoja.
Kwa nini asizipeleke kwa William Ruto wakati ambapo walichaguliwa pamoja?
Wewe ungekuwa unaishi Mathare, nyumba yako ibomolewe jioni saa 11 na una watoto ambao wanaenda shule, ungeichagua hiyo serikali tena?
Yeah.
Hata kichwa chako kikiwa timamu ungeichagua tena? Ni wakati ambapo mafuriko yalikuwa tu yameisha walipoanza kubomoa.
Okay.
So what was the urgency ya kubomolea mtu alale nje? What do you gain as a person unapokuja kumbomolea mtu nje ili alale nje? Afadhali wangesema mafuriko yameisha, nyinyi mko kwenye mito, tuanze kutafuta njia mbadala.
Okay.
Waliahidiwa 10,000. Nakumbuka Sifuna the other day ameenda Mathare akakuta hakuna watu ambao wamepata hizo 10,000. Na hata wangelipata 10,000, jamani, wangefanyia nini? Hakuna nyumba ya pesa kama hizo.
Very true.
Rent, deposit, ni tena ukumbuke hauna hata kijiko, hauna sahani, hauna chochote. Sare za shule za watoto zimebebwa na maji.
Very true.
Kwa hiyo wale watu unafikiria wataamuka in their right minds wapigie President William Ruto kura?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Yeah.
Na mimi nasema kinachopiga serikali hii sio sisi. Unajua wakati mwingine watu wanafikiria ati Fanya Mambo ni mbaya anapiga. Mimi sipigi serikali. Mimi naongea kuhusu mambo ambayo serikali inajipiga nayo.
Okay.
Wewe ukiwa serikali uchukue bulldozer ubomoe nyumba ya mtu, alafu unapoulizwa kwa nini ulibomoa nyumba yake unasema Fanya Mambo ni mbaya juu alienda kwa TV ama radio akasema tumebomoa nyumba ya mtu. Si afadhali ungekuwa mnasema Fanya Mambo amedanganyana?
Okay.
Kama kuna kitu mungekuwa hamjafanya niseme mumefanya, nitakuwa nadanganyana. Lakini mimi nasema ukweli kulingana na vile serikali imefanya.
All right.
Imekuja, imebomolea watu manyumba wakati ambapo hawana mahali pa kwenda.
Okay.
Yeah.
Tulisikia maneno ya Oscar Sudi ambaye tunajua kwamba ni mwandani wa Rais Dr. William Ruto na naibu rais Rigathi Gachagua aliyezungumza haya, wakili Fanya Mambo Kinuthia, na akasema ya kwamba kwa nini Fanya Mambo umechaguliwa, wewe ni mbunge wa Kapsaret, lakini unatoka Kapsaret unaenda kufanya siasa katika constituency nyingine. Jana tumemsikia rais akisema kwamba tanga tanga as you wish, Ruto tells MPs.
Ningependa kusema hivi. Wacha watu watangatange kama wanaona hiyo ndio itajenga taifa hili.
All right.
Lakini unatangatanga kwa nini? Ni kwa sababu nataka kwenda kuambia watu mambo ambayo serikali ilikuwa inafaa kufanya haijafanya. Emilio Mwai Kibaki, may he rest in peace.
All right.
Hatukuona haja yake ya kutangatanga. Kazi yake ilitangatanga. Amejenga daraja hapa, amejenga barabara hapa, amejenga hospitali hapa. If you do good work for Kenyans, Hauhitaji kuzunguka na hii Kenya.
Yeah.
In fact, Kibaki hakuwa anaenda hiyo mikutano ya kipuzi, hakuwa anazunguka kila mahali, kuna harambee, kuna nini, kuna nini. Kibaki ukimuona alikuwa anakuja kufungua barabara, alikuwa anakuja kufungua project ya maendeleo ya wananchi.
Alright.
Na hiyo ndio kazi ambayo tumepatia viongozi ambao wako. Sasa Oscar Sudi akitoka kwake aende constituency zingine kuongea kuhusu serikali hii, chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Unapopata serikali inajitembeza, inamaanisha siyo chema. Ingekuwa serikali njema, hakuna haja ya kujitembeza. Ingekuwa wema wao unawauza, wema wao unasema, ai, wamejenga daraja, ai, barabara imepanuliwa, ai, stima ndio imepungua. Lakini kwa sasa inabidi tu wazunguke wakisema uzuri wa serikali ambao haupo, kwa sababu kama sasa wale watu waliobomolewa Mathare si wangekuwa kwa affordable housing? Yeah.
Okay. Tukiachana na swala hilo, wakili Fanya Mambo Kinuthia, tunaangalia pia, ananiambia hapa rafiki yangu Mike Nyagoka ya kwamba rais aelekea Korea Kusini kwa ziara ya kikazi. Ni juzi tu ametoka nchini Marekani, quite a successful trip, sio wakili?
Successful trip ya nini tena, kakangu? Mimi sikuona chochote tulipopata kutoka Uamerika isipokuwa kujiongezea shida.
Okay.
Unajua kwa sasa kwamba sasa the main agenda of the American visit, kama Wakenya hawajajua, ni Haiti.
That was the main agenda.
Full stop. Haya, mkaahidiwa barabara 481 kilometers. Muende muangalie rekodi zenyu wa Kenya. Barabara hiyo hiyo aliahidiwa President Mwai Kibaki. Barabara hiyo hiyo aliahidiwa President Uhuru Muigai Kenyatta.
Maybe this is the time that to implement, wakili.
Nina swali kwa Wakenya, kwa sababu labda mimi macho yangu si ya mazuri.
All right. Okay.
Kama kuna Mkenya ambaye anajua one American project in Kenya isipokuwa feeding refugees, mahali yuko akutumie message sahi. Sisi tunajua Chinese roads, tunajua Japanese roads, tunaweza hata kusema hii barabara imepita hapa expressway ilijengwa na Wachina.
Okay.
Wakenya wanapenda kusema Wachinku. Sasa tunataka moja yenye tunasema hii imejengwa na Muamerika Kenya.
All right.
Hamna. Hamna. Ni feeding refugees na vitu twingine hapa kule. Muamerika hasioni mimi akijenga hii barabara. Na Kibaki alijua kitambo, akajipanga, akaenda akatafuta pesa China, akajenga Thika Road. Hakungekuwa na legacy ya Kibaki. Uhuru akaangalia akaona hii barabara ilipromisiwa Kibaki, akajanjaruka, akakimbia wapi? China. Amekuja amejenga expressway na barabara zingine nyingi. Mimi ningependa kuambia Wakenya, the main achievement ya hiyo trip ilikuwa kwamba watu wetu watatumwa Haiti wakafe huko.
That was the main
Na ningeomba, kuna kijana mmoja anaitwa Ian, niliona jana akifanya tabia mbaya ya kupiga polisi. Huyo kwanza anafaa apelekwe Haiti huko kwa hiyo mission.
Oh.
Wanapopeleka amekamatwa, apelekwe huko, huko ndio kuna bandits.
Amekamatwa by the way. Yeah.
But pia ni caution kwa polisi wajue kwamba sasa Haiti ni huyo kijana times 10.
Okay.
Yeah, watakapofika Haiti, na mimi napenda polisi wetu tena nawaheshimu na siwezi kubali. Hata mimi ningekuwa pale ningesaidia kumshika yule kijana. Because it is bad manners. Ningekuwa pale na ningekuwa na uwezo, ningeshuka hata mimi nijaribu kukimbiza tumkamate. Hiyo inaitwa citizens arrest. Lakini akikamatwa apelekwe Haiti, huko ndio bandits wako. Lakini pia polisi sasa, that was just an indication ya vile Haiti kutakuwa kuna vijana kama hao, na fauka ya hayo wako na bunduki, wako na panga, wako na kila kitu.
So nasema the main agenda ya the US trip ilikuwa Haiti peke yake.
Niliuliza juzi katika stesheni moja nikasema, ukitaka kutengeneza entertainment industry ya Kenya, ni kama unatoka hapa unaenda kule US, unaona mama Kayae wa US, unamuuliza sasa nyinyi mlitengeneza industry yenyu aje?
Okay. Okay.
Ama unatoka hapo unaenda unatafuta Ondiek Nuka Kuota wa US, because why are we looking for Tyler Perry?
Lakini
Ni kujibu.
those are big names, bwana wakili.
Does it matter? Wa Nigeria, wewe unajua kwa wale wamekuwa wakiona Afro Cinema continues shortly.
Yes.
Those things ziligrow kwa sababu wale wasee walijiamini. Na kwanza kabisa walikuwa wana shoot movie zao na ile kamera ya movie, ile ya wedding.
Yeah.
Mpaka unasikia background noise. They were just raw. Lakini Nollywood imegrow sahi, iko kubwa sana.
Very true. Very true.
Kwa sababu hawakuenda kukopi mu Amerika, walijigrow organically. Tukitaka film industry yetu ya Kenya igrow, we don't need Tyler Perry. Ni sisi kuamka. Nigeria tena wakakuwa na bias kwa station zao.
Kama kuna foreign movie or episode na kuna local, wana promote local content, content all the time. Muna pro challenge watu, mnaambia leteni local soap operas, leteni local movies, tutaeka, tutazionyeshana hata vile tu ziko.
Right.
With time it improves, ina grow. That is how every country has grown.
Okay.
Akina US walienda kubenchmark wapi? Hakuna. You grow, you grow. Na juu ya challenges, hata wewe saa zile venye ulikam siku ya kwanza ukipatiwa video zako ukitangaza hapa mara ya kwanza, unaweza fikiria ai, lakini with time watu wanakwambia na umeiva.
Yeah.
Kwa nini? You grow in the game.
Very true.
You grow in the game.
Very true.
So ile trip mimi kwangu,
Very true. So hatukuwa tunahitaji Tyler Perry.
tulienda tu kutumia pesa za wananchi.
Another conversation ambayo ilikuwa ikiendelea, wakili, ni kuhusiana na the jet ambayo the president alitumia, na akasema kwamba kulikuwa na conversation ya kwamba, oh, sijui tutumie Kenya Airways. The president said Kenya Airways ama ile ambayo alitumia, it was way cheaper than using Kenya Airways.
Unajua kwanza kulikuwa na National Prayer Breakfast, mahali ambapo tunafaa tu tunaomba, tunaenda yenyewe kuambia Mungu tumekuja kuomba.
Yes. All right.
Lakini mimi kulingana na wale, na sijui kawa unasoma Biblia ama Quran ama chochote, Biblia inasema prayer huwa inaenda na fasting, not feasting.
Nasoma Biblia. Yes. Okay.
Hebu ngoja wa Kenya, prayer goes with fasting, not feasting.
Kufunga. Okay.
Kufunga sio sherehe.
Si sherehe. All right.
Nilipowaona wameenda 5-star hotel kukula 5 course meal, hiyo ilikuwa feasting.
Okay.
Alafu nikamuona rafiki yangu kutoka Kisii, what is his name, Silvanus Osoro, ana lead praise and worship.
Yes.
Nikajua hii maombi haya, nikaendelea tu nikavumilia.
You're judging. You're judging, wakili.
Mimi si judge, nasema tu nikaendelea.
Why no? Kwa nini Silvanus Osoro asiongoze maombi? You're judging, wakili.
What was this? Ngoja, National Healing and Reconciliation.
Yes.
Walioleta hizi divisions ni akina nani? Ni hawa hawa. Hawangesameana huko bunge. Hakuna kanisa ingetoshea hawa watu waende huko wa fast for 2 hours alafu warudi kwao. Lazima wangetumia all those millions. Unakuta MP anakula so gluttonously, unashindwa kama ni wewe ana represent. Na Mathare tu iko mbali, haiko mbali na hapo by the way. And people are hungry.
Yeah.
People are homeless. National Prayer Breakfast kwanza kabisa ingefanyiwa Mathare kwa wale walibomolewa.
Okay.
Ingefanyiwa huko Mai Mahiu kwa wale walibebwa na floods. That is now praying.
Uko
You go to the site of a disaster.
na interest huko, wakili, Mathare?
Mimi sina interest Mathare.
Okay.
Lakini na interest Nairobi. Nairobi ikiwa mzima vile vile.
All right.
So unaona, hiyo ndio mimi nasema.
Okay.
Sasa baada ya hapo, rais akaja akatuambia kwamba ziara yake ilimcost 10 million.
Yes.
Na alipewa na marafiki. Wakenya wanajua.
Friends of Wakili Kinuthia.
Mimi ningeuliza tu swali moja.
All right.
Marafiki hawa walikuwa wapi madaktari walipogoma 60 days?
Okay.
Marafiki hawa walikuwa wapi tulipokosa pesa ya school feeding program? Marafiki hawa walikuwa wapi tulipokuwa tunasema hatuna pesa ya school capitation? Marafiki hawa walikuwa wapi watu wanapokuwa hawapati madawa ya kutosha katika hospitali? Marafiki hawa walikuwa wapi wakati wa Kenya hawana pesa ya immunization? Unakuta vaccine haziko katika hospitali.
All right.
Marafiki hawa wa kutoa 10 million ya kupanda ndege walikuwa wapi saa zile tulikuta watoto wetu wako congested kwa madarasa? Marafiki hawa walikuwa wapi Nairobi imejaa potholes? Marafiki hawa wa kutoa 10 million walikuwa wapi saa zile walimu walikuwa wanatisha wanataka kugoma? Marafiki hawa wamekuwa wapi kwa wakati ambapo Wakenya wana shida nyingi na muhimu? Marafiki hawa walikuwa wapi watu wakibomolewa Mathare? Walikuwa wapi wakitishiwa kubomolewa Kibra? Walikuwa wapi wakitishiwa watu kubomolewa hapa Gikomba? Hao ni marafiki fake. Rafiki anayekuwa rafiki yako ni akufaae kwa dhiki.
Ndiye rafiki.
Lakini mtu ambaye anakufaa kwa faraja, anakupa ndege la kifahari, hiyo sio rafiki. Au ni maadui wa Kenya.
All right.
Kwa hivyo wacha tubadilishe tuseme maadui wa Kenya walitoa pesa wakafinance ile trip, kwa sababu ingekuwa marafiki wa Kenya wangekuja wasema tutawapatia pesa za school feeding program.
Right.
That's a gift we are willing to accept.
Wakili, you don't see any good in this government, Wakili.
My friend, kungekuwa nayo ningesema.
Okay.
Lakini kwa saa
There's nothing positive about this government.
hii Wakenya wako mahali pabaya.
Okay.
Na mimi sijaiona mambo yamekuwa magumu namna hii.
All right.
So ningependa kusema ingekuwa vyema waanze kujiredeem wenyewe.
Okay.
Na mimi husema kila mahali kila wakati tunapokaa hapa, Mimi nionyeshwe siku moja nilisema uongo kuhusu serikali hii.
All right.
I always speak the truth and I just bring a mirror into the room and they hate what they see in the mirror.
Okay. All right.
Yeah.
Rafiki yako Rigathi Gachagua ameomba msamaha kwa former President Uhuru Kenyatta.
Unajua kwa Wakikuyu kuna saying, na nitasema kwa Kikuyu alafu ni translate.
Aliongea kinyumbani, eh? All right. Okay.
Wakikuyu huwa anasema tumuhure tukimushokagia na muciĩ.
Tumuhure
Tukimushokagia na muciĩ. This is what it means.
All right.
Umchape ukimrudisha na nyumbani.
Okay.
You know there are people who come, unakosana na bibi, unampiga kama umbo, unamfukuza in a bad way. But there's a way unaweza kuja amesimama hapa. Unaona bucket iko mbele ya plastic. Unaipiga in a way that unajua itaenda the opposite side. Lakini bibi anashtuka anasema, "Hey, angeniua na hiyo ndoo." But you already know in your mind that you are beating her in a way to bring her back home.
All right.
Hata si ye umegonga bucket ikaenda pande hii, ikaspill maji, akashtuka, akasema, "Huyu bwana yangu ni mwenda azimu, hiyo ndoo kama ingenipata." But you had already calculated even how you are kicking. Sisi tunapopigana na watu ambao wako ndani ya Mount Kenya, hatuwapigi kuwamaliza. Tunawapiga kuwa discipline, tena kwa upendo na kuwarudisha nyumbani.
Kuwarudisha nyumbani. All right.
Na kumwonyesha kwamba wewe Rigathi ni mmoja wetu. Na hakuna wakati mimi nitaamka niende nikampige mmoja wetu kummaliza. Ni ile sasa nikipewa panga nipige Riggy G na nipatiwe kiboko, nitachukua kiboko nimchape mbili na nimwambie usirudi pande hiyo.
All right.
That is what we mean as Kikuyus.
Okay.
Tunampiga tukimrudisha na nyumbani.
All right.
Na najua kwa wakati ufaao Uhuru Muigai Kenyatta will meet with Riggy G. Kile kinachofanya Uhuru Muigai Kenyatta asikutane na Riggy G kwa sasa ni kwa sababu serikali hii itapindua narrative. Waseme kwamba Uhuru anampa Riggy G pesa za kusambaratisha serikali. Na ndio maana Uhuru anaondokea na nyamaza, anasema wacha walumbane.
Fanyeni mambo yenu.
Fanyeni mambo yenu. Kwa sababu nitakapoongea tu hata niseme good morning, itakuwa Uhuru has released 15 billion to destabilize the government.
All right.
Sasa yeye inabidi tu akae kando.
All right.
Ananyamaza, anaambia tatueni shida za kwenyu.
Another conversation ambayo imekuwa ikiendelea, Wakili Kinuthia, ni kuhusiana na whatever is happening in the coastal counties. Na tumekuwa na conversation with my good friend Governor wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir. Tuliongea pia juzi na governor wa county, another good friend of mine, governor wa county ya Kilifi Gideon Mung'aro, na wanasema ya kwamba we are serious about this, hatutaki mambo ya mogoka katika county ya Mombasa. Wakili.
Ningependa kwanza Wakenya tujiulize swali moja.
All right.
Kunayo kaunti moja Kenya ambapo hakuna bangi? Kama kuna kaunti ambayo hatuna bangi tuambiwe. Lakini bangi is an illegal substance. It is banned in this country.
All right.
Haufai kuuza bangi, haufai kushikwa na bangi, haufai kuvuta bangi. Bangi haifai kupatikana kwa gari yako, haufai kusafirisha bangi, lakini kila kona ya nchi hii iko na bangi. Na labda asubuhi ya leo kuna watu wengi sana wamevuta bangi. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kile mtakachofanya, mtakapo ban muguka kwa namna hii, muguka itakuwa kama bangi.
All right. Okay. All right.
It is illegal, haionekani, haipatikani, lakini asubuhi kuna watu walichana, jioni kuna watu wanachana, na kesho kuna watu wanachana.
Very true. All right.
Na sisemi watu wahalalishe bangi, lakini najaribu kuwaambia kitu ambacho kina uraibu wake, utakapokichukua ukifanya illegal, hicho kitu huwa hakipotelei.
Okay.
Ile kitu wafanyika ni kwamba kinakuwa kitu ambacho ni fiche.
All right.
Na unakuta sasa hata maafisa wa usalama unafikiria hawajui ni gari gani inabeba bangi, ama hawajui inapitia wapi, ama hawajaiona inakuzwa wapi.
Wanajua. They know, they know.
They know.
All right.
So muguka itakuwa hivyo.
Okay.
Mahali ambapo bangi iko, muguka itaingia hapo.
Okay.
By the way, waliposumbuliwa sana wavutaji bangi, si walianza mpaka kutengeneza weed cookies, wakaanza kuificha.
Yeah.
Sasa wewe uko pale unatafuta bangi, unakutana na kasichana kamekaa kanaongea na polisi kakikula cookie. Na la bangi yenyewe iko wapi? Ndani.
Iko ndani ya kuki.
Muguka ujue ni kitu ambayo iko na capacity ya kufanyiwa conversion.
All right.
Wanaweza tengeneza muguka juice, watatengeneza muguka whatever, iko already.
Iko already, wakili. Iko. Yeah.
Sasa ndio maana nakwambia mtakuwa pale mnasimamisha malori ambayo yamebeba muguka, ama manyasi yenyewe inakaa muguka, kumbe juice inaingia, kumbe cookies za muguka zinaingia, kumbe.
Kumbe juice inaingia tu.
Kwa hivyo solution ni moja, na nilisema kuhusiana na pombe haramu, if you take away the customer, the trade will die.
All right. Okay.
If you take away the customer, the trade will die.
How do we take away the customer in this case?
Tuingie standard 7 leo, Mombasa, Kilifi, Malindi.
All right. All right. Okay.
I'm willing to offer myself.
Okay.
I'm a very good motivational speaker. Tuanze kuongea na vijana walio standard 5, 6, 7 all the way to form 4, kila mahali ambapo wanapatikana, kuwaambia athari za muguka. Mimi sahii ukiniletea muguka hapa situmii, ukiniletea bangi situmii. Na, by the way, sahii mi nina uwezo wa kununua Tusker moja nikitamani, lakini situmii Tusker, na sisemi ni mbaya, ninao uwezo, but it's because from the inside, mi situmii pombe.
Unatumia gani, wakili? Alright.
From the inside ni kitu ambacho niliamua, ni uamuzi ambao nilifanya.
Alright. Ulifanya mwenyewe na ukasema kwamba hii ni mbaya.
So tukifanya vijana wetu wafanye hivyo, wakati utafika ambapo muguka itakuwa lakini hawatumii, bangi ipo lakini hawatumii, pombe ipo lakini hawanunui, kwa sababu tutawakuta wakiwa standard 5, standard 6, standard 7.
Alright. Very true. Very true. All right.
Tuanze kuwaonyesha athari za matumizi ya mambo haya na tuanze kuwaambia uzuri wa kutotumia hizi vitu za uraibu.
Okay.
And I can tell you that is what will change this country.
All right.
Kwa wale wachache wanatumia, kuna wale tunaweza rehabilitate na kuna wale tu, by the way, wacha tu tuseme ukweli, wao washaenda, they are beyond rehabilitation. Kuna wachache, too bad, unfortunately. Lakini shida yetu ni we are reactionary. Muguka inamaliza vijana. Why are they chewing muguka? There's a social problem. We are not fixing the social problem, we are fixing the supply ya muguka.
Okay.
The problem is your son. Mimi naambianga Wakenya wazazi, I have a son. My son is now 15. Hata ukiniona nikiwa hapa, nilisema I promise Kenyans I will do everything I can kuwapatia kijana mmoja a good young man, a marriageable young man, a likable young man. But kwa nini natembea na yeye kila siku, namuongelesha, namshape, namuonyesha? Nyinyi wazazi mlioko Mombasa, each of you aseme, "I am going to reduce muguka consumers by one, and that one is my son." Na kama Mungu alikupa two sons, I'm going to reduce the consumers of muguka by two, and those are my sons.
Okay.
Kila mzazi akisema hivyo pwani, hii shida imeisha. Lakini munataka kutoa jukumu la uzazi mpatie governor. That is stupid.
Okay.
Nyinyi watu wa Mombasa, na sisemi kwa ubaya, mrudi pale mjiulize, why is my son using muguka?
Okay. So it goes back to the parents actually.
Yes, is it that mimi sikumpa mapenzi ya kutosha?
All right.
Is it that anatafuta actualization? Is it that anatafuta acceptance? Why is he looking to be high? Why does he want to be happy? Mbona anatafuta kuwa aire? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho amekosa nyumbani.
Okay.
Wewe kama mzazi, I want you to reduce the number of muguka consumers by one, who is your son.
All right.
Yeah.
And your daughter.
And your daughter. And your daughter.
Very true.
So lazima kama mzazi ujitolee useme, mimi ndio nitamaliza muguka na nitaimaliza kwanza kwa boma yangu. Imagine kila mzazi akifanya hivyo.
Itakuwa tumepiga hatua, wakili, yes.
Yeah. Ama ingekuwa hii muguka kwa sababu ni uraibu wake, mtu anaitumia maybe once a week, maybe haina ubaya.
Okay.
So it's also about that, because mimi nikienda kuongelesha watoto shule huwa siwaambii msikunywe pombe. I tell them kuna wakati wake.
Baada ya kazi.
Naambia kula nyama ushibe kabisa kabisa, usikie tumbo ni kama imefura, alafu itishe bia mbili, because after those two beers hauna space ya pombe ingine, unaenda nyumbani.
Very true. Yeah.
So usikunywe pombe badala ya kazi, ukunywe pombe baada ya kazi, tena pombe kidogo sana.
Okay. Ya kazi.
So sisi huwa tunaongelesha na we tell them it's not bad, but is how you do it, is the quantity.
Okay. Yeah.
Na isikue pombe ndio chakula. Hapana, chakula ndio main, pombe ni once in a while, na sio chakula na sio lazima.
Naona zimesalia kama dakika 3 tu hivi kabla ya kugonga mwendo wa saa 3, wakili, na tunapomalizia malizia, wakili, do we say ya kwamba kama itakuwa hivyo ya kwamba Deputy President Rigathi Gachagua official opposition?
Kwanza kabisa sioni akitoka serikalini juu mkufunzi wake yupo.
Okay.
Yeye alijisomesha katika School of Ruto Politics.
Okay.
Wakati deputy president alikuwa William Ruto, walipokuwa wanasumbua na Uhuru Muigai Kenyatta, akaambiwa sitangatange, akatangatanga, akaambiwa mambo mengi na akazidi kufanya.
Okay.
Riggy G is just giving the president what the president gave the former president.
So he is the deputy to William Ruto that William Ruto was to Uhuru Muigai Kenyatta. And I like the way Kama is, they say Kama is that one.
Kama is a B.
So Kama is that one. So Kama is coming back.
Yeah.
And I think the relationship ambayo William Ruto alikuwa nao na Uhuru Muigai Kenyatta ndiyo iliyoko sasa kati yake na Riggy G.
Alright.
Yes.
So ni kujirudia rudia tu hapo.
It has a way of repeating itself.
Okay. Ako na muscles za kusustain all through mpaka 2027.
Yeah. Ukiwa na watu wakikupenda, na sisemi wamempenda juu bado tuko kwa hiyo process ya kujaribu kujua kama tunamsamehea juu ya kutupeleka kwa wheelbarrow kama Mount Kenya. But ukiwa na upendo wa watu, watu wakikubali, unajua hakuna, let me tell you, the golden, the icon of politics, ile siku utajua umefika, ile siku watasema Riggy G wetu. You know the way they said about Uhuru, gaka nĩ gaitũ. Uhuru, they owned him.
Mtu wetu. Yeah.
2013, I have never seen Kikuyus vote hysterically, almost like cultish. Hiyo ilikuwa 2013. Juu alikuwa anasema Uhuru wetu. Even 2017. Riggy G, please, if you want to be successful, fika kwa roho za watu ambapo watasema Rigathi witu. Ile siku watasema Rigathi wetu, jua umefika kisiasa. Lakini kwa sasa bado wanasema wewe ni Riggy G, bado wanasema wewe ni Riggy G wa UDA.
Amewasaidia mlima hata amewasaidia kama mlima, unajua hata kupigana na mambo ya pombe haramu huko.
Amejaribu kupigana na mambo ya pombe haramu, na hiyo ndio kazi tulimwajiri anyway.
Alright.
Watu wa Mount Kenya walikuwa wanataka hiyo pombe ishe.
Okay.
But I told you, Uhuru si hakuna kitu alikuwa amewafanyia watu wa Mount Kenya 2013. Ukumbuke hakuwa ameajiriwa, lakini watu walimuona wakasema Uhuru wetu. Riggy G, my free advice, and I should be charging, whatever you do, make sure watu wa Kenya, Mount Kenya, wakuite Rigathi wetu.
Alright. Okay.
Wakikuita Rigathi wetu, boss umefika.
Yeah. Okay.
Yes.
Alright. So si za kwamba ni kuna mengi yatakuwa yanajiri kadri ambavyo tutakuwa tunaendelea na maisha haya. Wakili Fanya Mambo Kinuthia tumekuwa naye ndani ya Bunge la Maisha. Naona tayari Mike Nyagoka ameshaingia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo atuletee habari za sasa mwendo wa saa 3. Wakili, asante sana, always a pleasure having you around wakili, na najua tutazidi kutafutana tuzungumze hata zaidi wakili.
Asante sana, nashukuru.
Kadri ambavyo
Nashukuru.